Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine ameweza kupokea ukosoaji mkubwa kutoka kwa washirika wa mrengo wa Azimio la Umoja. Hivi majuzi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuweka wazi ya kwamba ijapokuwa ameweza kuritaya hajaweza kuchoka kuwa katika siasa, na aliweza kuweka wazi ya kwamba ataweza kuunga mkono mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila leo hii habari ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari ni kwamba wafuasi wa Azimio la Umoja wameweza kuweka wazi ya kwamba maendeleo ambayo yaliyopangwa kutekelezwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hayataweza kutekelezwa endapo ataweza kuendelea kufuatilia nyayo za Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na mbunge wa Sabaot wa mrengo wa Azimio la Umoja ameweza kuweka wazi ya kwamba kinachoendelea kumshirikisha kiongozi wa zamani Rais Uhuru Kenyatta katika mikutano ya Azimio ni kinyume na hadhara ambayo mikutano inayotarajia kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kulingana na mbunge huyo, ameweza kusema kwamba uwepo wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika mikutano ya hadhara ambayo inayofanywa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kinyume na mafanikio ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuyapata katika muda wa maisha yake ya kisiasa. Mbunge huyo ameweza kuweka wazi kwamba uwepo wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika mikutano ya Azimio kwa kweli ni picha mbaya, kwa kuwa wafuasi wengi wa mrengo wa Kenya Kwanza na baadhi ya wafuasi wa Azimio la Umoja wanaamini ya kwamba mdhamini wa mikutano hiyo ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Huku mbunge huyo akiendelea kumwomba mkuu wa chama cha Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo ataendelea kufanya mikutano ambayo aliweza kuwaahidi wafuasi wa Azimio la Umoja, angependa asiweze kumshirikisha rais wa zamani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika mikutano hiyo ya hadhara. Na je, itakuwa ni mwisho wa uhusiano kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.